Love, switch of love, switch ya mapenzi, mimi na we, mimi na we, hey, tupendane, tupendane, tusiachane.
Baby, mbona umechelewa? Ulikuwa unafanya nini chumbani?
Jamani, nilikuwa napaka wanja.
Umependeza.
Asante.
Ngoja kwanza.
Kipenzi, mimba ndo kwanza na mwezi mmoja, mtoto anawezaje kucheza? Subiri ifike hata miezi 5, 6 huko.
Ah, mtoto wetu anaweza kuwa genius bwana.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Hata kama genius, mimba icheze ikiwa na mwezi mmoja, labda awe alipota.
Umenikumbusha kitu. Hebu tuwai. Alafu mimi sitaongozana na wewe mpaka nyumbani kwenu. Kuna sehemu napitia. Tutawasiliana, tutakutana kule kwa mzee.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Oh baby, I love you. Mwenzako nakupenda kweli. I love you. Oh baby, I love you.
Shangazi, tayari nimesha kukatia tiketi online na gari litaondoka saa 10.
Sawa. Ah, na mwenzio yuko wapi? Mbona simuoni?
Leo wameenda kwa baba yao, maana baba yao alikuwa safarini. Pia yule dada yake anafunga ndoa, hivyo wako kwenye maandalizi ya harusi.
Hivi Believe mwanangu, hili swala la Tony kukaa kule, wewe unaliona liko sahihi kweli?
Shangazi, kama kaka mwenyewe alikubali kumwacha Tony mikononi mwao kipindi aliposafiri, hii inaonyesha anawaamini, na isitoshe sisi tunaenda kuwa familia moja.
Nahofia tu baadaye sija akapata mtoto wao wakaacha kumjali Tony. Wanasemaga damu ni nzito kuliko maji.
Sidhani kama inaweza ikawa hivyo, lakini pia hata Tony sasa ni mkubwa. Akiona anashindwa anaweza kurudi nyumbani. Kumbuka hapa ni kwake.
Sawa. Hakikisha unamwekea uangalizi. Tony aishi vizuri Believe.
Usijali shangazi.
Basi haya.
Kumbe shemeji amesafiri. Ndio maana siku hizi sikuoni hata kutoka.
Ya, ndio hivyo. Ila baada ya kesi kuisha mahakamani, itabidi niende Dodoma kumuona. Na pia nifanye utaratibu wa kufungua ofisi kule.
Kama ukifungua ofisi Dodoma, na vipi ofisi ya huku Dar?
Kuhusu ofisi ya huku sina shaka. Huku tayari na vijana ambao wanaijua kazi vizuri. Hivyo naweza nikawaacha wakaendelea na kazi.
Sema unataka kukaa karibu tu na shemeji.
Hata hiyo pia ni sababu mojawapo. Nahofia atakuwa mpweke sana kule. Hivyo nimeshamzoea sana. Maisha bila yeye naona yaendi.
Bro bwana, siku hizi umekuwa Mr. Lover Boy, sio?
Unajua weye Kipala, nishakwambia ati usiwaze vitu vya kijingajinga, kwa mstaarabu huwezi. Mambo yako unawaza kijingajinga jinga, yani kama mtoto mdogo vile ati.
Siku zote watu wenye vipara huwaga wana busara. Ndio maana hata bungeni huwezi kukuta mtu mwenye kiduku, lazima utakuta mtu mwenye kipara.
Wewe una busara wapi weye? Sio Kipala weye.
Afadhali bosi ulivyokuja, maana nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Kuna nini?
Anatumaini Shehe Kipala ati uniuzie kesi.
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Mimi na wewe my broad, my man. Tushakuwa she is new best friend. You and me.
Hebu nenda kwenye point. Ulikuwa unasemaje?
Bosi wangu, safari hii nataka niweke mambo wazi. Sitaki kufanya siri siri kama nilivyokuwa nafanyaga. Mimi kuna binti namuelewa sana. So nilikuwa nataka kumsalandia. Kwa hiyo nikaona nikujuze bosi wangu, maana hata siku ukisikia hiyo taarifa usije ukaja kunifukuza kazi. Na nikaona nikujuze hili kwa sababu kama utopenda basi niachane nalo, maana sitaki nikukwaze tajiri yangu.
Sasa hayo mambo ya kupata mchumba na mimi yananihusu nini?
Madam Suzi, yani huyu kazi shamshinda ati hataki tena kazi huyu.
Hebu acha ombea basi na wewe. Si nilisema mimi nawe mabroad. Huo ndio broad. Si uchao na ugombanishi.
I'm so sorry bro.
Kama una mambo yako binafsi, kila mtu anajua siku yake ya mapumziko. Kipala ni Jumapili, Kicheko Jumamosi. Nje na hapo, sitaki kusikia kesi yoyote.
Asante madam. This is weekend.
Yani weye Kipala, yani weye una akili kabisa. Yani mambo yako kama mtoto mdogo weye. Ndio nini sasa kumwambia madam mambo ya madam zako?
Hivi unaweza ukafahamu kuwa madamu alikuwa ananielewaga. Ameshanitongoza mara mbili. Nimemchomolea.
Mayo. Hii mbaya sana G. Aha. Weye Kipala unalana. Kwa hiyo madam alikuwa anakutaka.
Ndio maana hata nilipomgusia swala la kumsalandia demu, moyoni pale kaumia. Lili kaumia, nimeona mwana.
Ah, kwa hiyo madam kaumia. Haya sawa. Madam.
Nitauchawa.
Ah, mimi nitaka nione tu Sheikh Kipala ati.
Sit down.
Okay, my man.
Vipi? Mbona umekaa hapa nje peke yako? Wengine wako wapi?
Dada Suzi na kaka Abi wametoka, wameenda kwa baba yao. Halafu kuna taarifa njema hapa.
Taarifa gani?
Dada Suzi ana mimba. Hivi karibuni tunaenda kuwa na mdogo wetu hapa ndani.
Kweli eh? Afadhali, maana mimi na wewe hatuna wadogo zetu. Hivyo huyo mtoto akizaliwa atakuwa mdogo wetu.
Umeona?
Wanangu, yaani nikahisi kabisa mmemtupa jongoo na mti wake. Mbona mnanisahau? Nini tatizo?
Amna ba mdogo, hatuwezi tukakusahau. Vipi mama yupo nyumbani?
Mama yako alikuwa hapa muda si mrefu, lakini ametoka kidogo, ameenda kwenye vikao vyao hivyo vya mambo ya upatu upatu, wanasema sijui mchezo, sijui nini wanaita nini ile. Mnahitaji ile mwanangu, ile unakuwa unapeleka peleka hela kila wiki. Hiyo hiyo baba.
Ina maana mama bado anaendelea kukaa hapa?
Kuna nini kwani?
Amna kitu.
Baba mdogo, ujio wangu wa leo nilitaka kumuoa Winnie.
Hivyo nilitaka kujua utaratibu wenu. Bahati nzuri nimekukuta hapa, na hisi utanipa utaratibu wote.
Hilo ni jambo la heri baba. Maana hapa mlikuwa mnaendelea tu kufanya uzinzi. Mnadonyoana donyoana, mnadonyoana donyoana. Jambo ambalo hata kidini linakataliwa. Lakini sasa ulikofikia hatua yako baba, hiyo ni hatua ya heri sana. Na nikwambie tu, sisi utaratibu katika ukoo wetu wala sio mgumu. Ni wewe tu ulikuwa unajichelewesha. Unachotakiwa baba wewe ni kuja hapa kwenye familia. Sawa? Tutakupa utaratibu wetu. Ni kwamba kwanza utatakiwa uwe na mshenga ambaye ndo atakuja hapa, tutamwandikia vitu ambavyo vinahitajika. Ni vitu vya kawaida tu baba. Sawa? Labda koti la babu, mjomba, shangazi, mkaja wa nani huyu wa bibi na vingine vingine ambavyo viko kwenye mila na desturi zetu. Kwa hiyo baada ya hapo utaruhusiwa kumuoa mwenzio.
Sawa mdogo, nimekuelewa.
Bosi, una uhakika kweli?
Ndiyo, ninajua ninachokifanya.
Lakini baada ya yote yaliyotokea, unawezaje kuniamini nisimamie ofisi kubwa kama hiyo?
Wanasemaga wahenga, kuteleza sio kuanguka. Wewe umekuwa mfanyakazi wangu kwa muda mrefu sana chini ya ofisi yangu. Hivyo nina imani na wewe. Hii ofisi utasimamia vizuri.
Kama bosi una imani na mimi kiasi hiki, basi nakuahidi nitafanya kazi kwa weledi mkubwa. Sitakuangusha bosi wangu.
Vizuri. Jiandae, kesho tunaenda mahakamani kuianza kesi. Na baada ya kesi kuisha, nitakukabidhi kila kitu.
Sawa bosi.
Zawadi yako
Zawadi gani?
ni kwa ajili yako kipenzi changu.
Lakini bado sijakusamehe. Ni nzuri.
Hapo sawa sasa, kama umeipenda. Mimi sio mkaaji sana, nikuja kukusalimia tu. Wacha nirudi kazini nikaendelea na majukumu yangu ya kila siku.
Naona moyo hisia zinavutana, nahisi kama tayari ujanja sina, najitahidi kujizuia ila naona kama mapema, lakini moyo unaniambia ni bora wazi kusema. Kumpenda so dhambi,
Yaani Kipara ni mkorofi sana.
mwingine simwazi, na swichi mazima. Kumpenda so dhambi, nahisi nimezama, mwingine simwazi, na swichi mazima.
No, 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 no. Switch of love, switch of love, switch of my pain.
Hivi unaamini kwamba mtu aliyekufa anaweza kurudi tena?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Da, hayupo sawa.
Macho yangu hayajanidanganya. Ni yeye Tisha wangu.
Abi, Trisha hayupo tena katika uso wa hii dunia na hawezi tena kurudi hata iwaje.
I can't forget you.
I can't.
Hebu chukua hatua sasa na ufanye kile kitakachotimiza wanaume wako.
Naelewa mama, ila nipo katika maandalizi ya kumtafuta mwanamke mwenyewe.
Oh, yeah.
Kwa nini niliweza kumchukua wakati ilikuwa kama tabasamu langu pale kipindi nilipokuwa na huzuni?